Mtoto mzuri, nakupa hela, nakupa hela.
Huyu mtoto mzuri. Sasa nikwambie kitu ndugu yangu kwamba kuna watu walisema kwamba Yanga itakuja kufungwa 5, Yanga itakuja kufungwa 6, lakini kwamba Yanga hii unaoiona wewe leo imeonyesha ufalme wake kwamba inaweza kavunja ufalme zote za timu zote zinazokuja hapa.
Sawa?
Hii Yanga umeiona hii inafika fainali klabu bingwa. Tumetoka shirikisho, tumetolewa kwa fitina kule kwa kanuni zao, tulibidi tulibebe lile kombe na tumekuja kwenye klabu bingwa moja kwa moja, tumefika robo na tunafika fainali. Leo hii unaona hatuna wachezaji kwamba tunategemea nani wala nani. Sisi mimi nachomsifu Gamondi kwamba kikosi chetu sisi akimtegemei mtu mmoja mmoja. Sisi ni timu. Hayupo leo Yao Yao, hayupo Aucho, hayupo Pacome, lakini boli imetembea.
Kaka, namna ambavyo mnajinasibu, lakini kwenye michuano hii sheria ni moja tu, shinda nyumbani kwanza.
Hakuna sheria inayosema shinda nyumbani kwanza, kwako kule usishinde. Unaposhinda popote. Sisi klabu Afrikani hapo walikuja hapa, tukatoa nao suluhu, tukaenda kwao tukawatoa, tukawafunga kwao. Kwa hiyo sisi Yanga hatuna kwamba kwetu kwetu, nyumbani kwako kwetu. Si umetuelewa?
Yaani Pretoria wewe unapachukulia kama Benjamin Mkapa.
Wabongo wapo kibao hapo Pretoria. Wapo kibao.
Unachukulia kama Mtwara tu kule.
Yaani hapo Pretoria hapo tunaona kama vile Msamvu.
Na Msamvu afadhali.
Tumepazoea. Sisi ndo Yanga. Unaona golikipa wetu Diarra alivyotulia. Golikipa wao yule William katulia na golikipa wetu umeona alivyotulia. Mechi za kikubwa leo zimeangaliwa dunia nzima.
Unaiona Yanga ikienda kufanya vizuri pale Pretoria, mlifanya dhidi ya Club Africain, lakini hii ni safari nyingine, mnakutana na Mamelodi ambayo ilikuwa ikizungumzwa kwa ukubwa kidogo.
Imezungumzwa kwa ukubwa kwamba hadi tuliambiwa kwamba watu wamebashiri kwamba tutafungwa goli 5 hapo. Lakini tumetoka sare ya suluhu bila bila, ambayo ndio sare inanipa moyo mimi. Sio kwamba tumetoka 1-1 au 2-2, tumetoka suluhu kwa suluhu. Cha kwanza. Cha pili, hata mama mwenyewe leo alivyoangalia Mama Samia ameona, mama alikupigia simu.
Alinipigia simu mama Kizimkazi mimi mwenyewe.
Umeona kwamba leo tumetoa suluhu ya bila bila, hatujamwaibisha mtu, hatujafungwa nyumbani. Ni mbaya sana kufungwa nyumbani kwako. Hii ndio timu ambayo tulikuwa tunaitegemea imetubeba leo Yanga Afrika. Tunajisikia raha sana na mimi nadhani kwamba hii timu inatufikisha mbali.
Nadhani kipi kimekosekana kwenye mchezo wa leo? Mlitengeneza nafasi nyingi za magoli lakini shida ilikuwa kwenye kuweka.
Timu nzuri inatengeneza nafasi nyingi. Kukosa magoli ni kawaida, ila kwamba makocha wetu watafundisha kikosi kwamba mechi zinazokuja tutadumbukiza mipira yote wavuni, lakini kwamba sisi wenyewe tulivyocheza tumecheza vizuri na hali ya kujiweka sawa kabisa.
Ya kujiweka sawa.
Na naamini hii timu tunaenda South Africa, tunaenda kuwatoa kwao. Kule South Africa tunaenda kuwatoa kwao, wacheze mambo yao ya
Shindwa kubadilisha nafasi kuwa magoli ni ishara tosha kwamba striker wenu ni butu. Mara kadhaa Clement Mzize tunaona Ronwen Williams ana save, inaonyesha bado striker wenu hawana ule ukatili ambao unatakiwa.
Kwani yule Shualele, sijui Shualele, mbona Shaolin Tembo?
Shalulile. Shalulile.
Ambaye ndio striker anajulikana, mbona
Mbona hajafunga?
Huyo mwanafunzi
hajafanya chochote? Hata shoot on target.
Mbona hajafanya kitu chochote?
mwanafunzi wa chekechea
Kwa hiyo kukosa goli sio sababu kwamba striker yetu ni butu. Huyu huyu Mzize Simba walikoma hapa, aliwatibua tibua. Huyu Mzize tunajua moto wake ukoje. Kwa hiyo kwamba kukosa goli sio mchezaji ni butu. Ni bahati mbaya. Golikipa wao pia ni mzuri. Msifie golikipa wao pia ni mzuri.
Nani asiyemjua golikipa?
Nani asemjua? Yule ndio leo alikuwa anaongoza vitu vyote pale. Yaani yule ndo anamrudishia afu ndo anaanza. Yaani ukiangalia mpira ule wakikosea wanamrudishia golikipa alafu wao ndo wanaanza
Anajua anapeleka wapi.
alifanya kitu mchezaji.
vizuri.
Kikosi kilivyotoka, Aucho hayupo, Pacome hayupo, Yao hayupo, lakini katikati akasimama mtu mzima Jonas Gerard Mkude. Watu wengi walibeza usajili wake. Una lipi la kuwaambia mara baada ya kuwa na performance nzuri usiku wa leo?
Nungunungu ni mchezaji ambaye katika timu yote leo, mchezaji ambaye ukimtafuta mchezaji mwenye furaha ni Nungunungu. Pale kati amepadhibiti vizuri sana. Nungunungu watu walimbeza, sio kwa kumbeza kama ni mbaya, ni fitina tu, ni chuki tu na majungu.
Tengenezea mazingira mabaya.
Lakini leo Mungu si Asumani, leo kaonesha kitu ambacho walikuwa wanambeza. Huyu Nungunungu tunamjua sisi, ndio huyu Nungunungu wetu sisi Yanga pale. Na bado kuna dogo mmoja hajakuwepo, Dennis Nkane, atakuja kuwaonesha kitu watu. Hii ndio Yanga, kila mtu yuko fiti. Kwa hiyo sasa sisi Nungunungu amewaonesha wachawi wote kwamba mimi ndio Nungunungu, wachawi wote kimya.
Wewe unaona Mibaraka alivyosimamisha.
Asante sana.